Rede ni mchezo uliosahaulika katika jamii, angalau siku za nyuma ulikuwa ukichezwa mitaani na watoto wa kike. Sasa diwani wa kata ya Hananasif Wilfred Nyamwija ameliona hilo na kuanzisha michuano ya rede. Sasa michuano hiyo maarufu kama Mrs Nyamwija Rede Cup inafikia tamati Jumamosi wiki hii kwenye viwanja vya shule ya msingi Hananasif, ikizikutanisha timu za Mabibo pamoja na Hananasif. Mwandaji wa michuano hiyo Chiaro Nasonabo Rasi amesema mgeni rasmi katika fainali hiyo atakuwa ni mbunge wa viti maalum Janet Mahanga.
Tutatumia uwanja wa Nanasifu ambao ndo tutachezea tutafanya fainali yetu. Lakini pia timu ambazo zimeingia fainali, imeingia timu ya Mabibo na timu ya Nanasifu kutoka Kisutu. Kwa hiyo itakuwa ni mchuano mkali sana. Kama tulivyosema zilikuwa timu 12, lakini katika timu 12 mpaka sasa tuna timu mbili ambazo zinaenda kufanya fainali. Muda utakuwa ni kuanzia saa 4 asubuhi na mpaka saa 12 jioni. Mchezo wa rede ni mchezo ambao ulikuwa umesahaulika kidogo. Sawa, eh? Ulikuwa umesahaulika kiasi kwamba hata kizazi cha sasa hivi ukiangalia watoto wengi hawachezi sana rede sio kama sisi au labda watu walionitangulia kiumri kidogo. Na ukiangalia mchezo wa rede ni mchezo ambao unapendwa sana, mchezo ambao tumekuwa nao kama sisi wanawake, wasichana, lakini pia ni mchezo ambao nimegundua una mwitikio mkubwa sana. Ukiangalia tu tulivyokuwa tumefungua, tulikuwa tuna uwanja ulijaa sana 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 sana. Na nusu fainali pia uwanja ulijaa sana. Kwa hiyo tunapoelekea fainali, ombi langu niombe tu kwamba mwitikio watu mjitokeze, mje kuangalia, mje muone kwanza ambao mjui rede ni nini, mje muone rede ni nini, watu wanachezaje, mwitikio ukoje, lakini pia ni kutoa fursa katika kuwapa fursa watoto wa kike.
Kwa hiyo tuna wasichana wengi wako mtaani, wengi sana. Hili swala kama hili tuna michezo mingi ambayo inahusisha wanaume, lakini swala kama hili linawatoa wasichana huko, linaepusha na mambo mbalimbali, magonjwa, mimba za utotoni wadogo. Wakishaingia kwenye michezo kama hii, wanajua wana platform sehemu fulani, watafanya kitu fulani wanachokipenda. Inapunguza hata matatizo mbalimbali ya kijamii yaliyokuwepo katika maeneo yetu.